Jezi 10,000, jezi 10,000 ya zamani 10,000. Haya, ofa ofa, jezi 10,000, jezi 10,000, jezi 10,000 ya
Uko sawa mwana?
Ah, mimi niko poa.
zamani 10,000.
Sako shwari?
Shwari kabisa, niko poa sana.
Uko poa? Hongera kwa kufika tarehe 8 mwezi wa 8.
Nashukuru sana kwanza, Mungu ametujalia tumeiona tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya Simba Day au sherehe ya Simba Sports Club au kuwatambulisha wachezaji wetu pendwa ambao tulikuwa naye msimu uliopita na ambao hatukuwa naye msimu uliopita, leo ndio wanatambulishwa rasmi. Tunashukuru sana kuiona siku kama leo.
Okay. Mchezaji gani ambaye amesalia kwenye kikosi cha Simba na amekufurahisha licha ya kwamba baadhi ya watu walikuwa wanatamani aondoke?
E bana, mimi nimefurahishwa sana na Neo Maema kusalia Simba pamoja na beki wangu pendwa Roshan Dereki, ndio wachezaji ambao nimefurahiwa nao kuendelea kubaki kwa sababu wana CV kubwa, ni wachezaji ambao ni wakubwa. Unapozungumzia wachezaji wakubwa kutoka Mamelodi Sundowns, wao pia unawazungumzia wakiwemo na wao wakina Neo Maema.
Ukipewa nafasi ya kumzungumzia Ibrahim Doumbia, utamzungumzia vipi?
Ibrahim Doumbia ni mchezaji mzuri, waliomuona kocha kwanza, kocha wamemuona kwamba ni mchezaji mzuri. Mimi siwezi kumzungumzia kwa mapana zaidi, ila nitampa wakati mzuri aendelee kuperform vizuri. Next time tutamzungumzia kwa uzuri wake atakayoyafanya
Bila shaka kwenye dabi hiyo tarehe 12
kwenye dabi tarehe 12. Mimi sina shaka na kikosi changu. Kikosi changu chenyewe kabla ya kuwaweka hawa ambao wamesajiliwa msimu huu, ukiwaweka wale wa mwanzo kabisa tunapata ushindi. Yaani tunapata ushindi mbele ya Yanga kwa sababu hii ya Shalulile, hawa wanaenda kushinda game ya tarehe 12.
Mbele ya Yanga. Yanga hii ya Shalulile au ile ya zamani?
Haki
Sako, kuna kauli yako moja ambayo ulisema kuwa tarehe 8 hamuhitaji kumuona mwenyekiti wenu uwanjani. Vipi, aje au asije leo?
hilo naomba tuliweke vizuri, kwa sababu hasira zile zilinifanya mpaka nikaongea vile, ila kwa sasa hivi kama wamemaliza tofauti zao viongozi wetu, yeye aje tu kwa sababu ni mwenyekiti wetu wa Simba.
Yeye aje?
Haje kwa sababu ni mwenyekiti wa Simba. Ina maana mnapomaliza tofauti zenu nyinyi kama viongozi, na sisi tutakuwa hatuna tofauti na nyinyi viongozi. Ila kama mnakuwa na tofauti nyinyi kama nyinyi viongozi, na sisi pia vile vile mnatufanya sisi tuwe na tofauti na nyinyi baadhi ya viongozi.
Kwani wewe umejihakikishia tofauti ndani ya Simba zimeisha?
Nimeshajihakikishia tofauti zimeisha, maana wameshikana mikono wakasema tugange yajayo, dabi yetu au sherehe yetu isiingie doa, basi viongozi wapatane washikane mikono, na ni kweli wameshikana mikono, viongozi wako vizuri, na sisi tumekuja hapa kwa sababu viongozi wetu wako vizuri.
Nasikia leo kuna surprise ya mchezaji mmoja. Afisa habari semaji alisema bado hajamaliza. Leo anatambulisha mchezaji mmoja, na siku zilizopita kwenye Insta story ya rais wa heshima wa Simba Sport Club alipost jezi namba 6. Unatamani kuiona ile jezi namba 6 ndani ya mnyama Simba Sport Club leo hii?
Mimi naitamani sana, hususani kama watatoa jezi yake kama wanavyoahidi kwamba watatoa jezi namba 6. Mimi laki yangu ninayo hapa mfukoni, naitaka hiyo jezi namba 6 nanunua kwa 100,000. Jezi namba 6, jezi namba 6 nitanunua kwa 100,000. Na ninawaambia Jayrutty atoe jezi nyingi namba 6, watu tuko tayari kuinunua hiyo jezi kwa shilingi 100,000.
Unatamani mchezaji gani aivae hiyo jezi namba 6?
Jezi namba 6 natamani mchezaji mzawa kutoka Tanzania, mchezaji mzawa kutoka Tanzania ambao ameshachezea vilabu viwili vikubwa, bado kilabu kimoja kikubwa ambao ni Simba Sports Club.
Nani huyo? Nani tena?
Kwa hiyo tunamhitaji sana huyo mchezaji.
Aje avae namba 6 ya Simba.
Aje avae namba 6 ya Simba, na hakuna mtu yoyote Tanzania hii kwenye jezi namba 6 atapewa tofauti na yeye.
Okay.
Naam.
Tunakwenda sasa kwenye msimu mpya 26-27. Unaiona vipi timu yako kwa namna ambavyo mlimaliza msimu uliopita?
Subiri kwanza nitangaziwe wachezaji wangu. Nikishamaliza kutangaziwa wachezaji wangu, baadaye hapo, baada ya mechi kuisha, njoo niulize swali kama hili, nina majibu ambayo nimeweka mfuko wa shati.
Baada ya kuona mechi dhidi ya Polisi, licha ya kwamba wanasema sio mpinzani sahihi.
Naam. Ni mpinzani kwa sababu anacheza ligi kuu ya kwao, na timu zote ambao sisi tunacheza nao kwenye siku ya Simba Day ni timu ambazo zinacheza katika ligi zao, zinacheza ligi za huko kwao. Kwa hiyo ni timu kubwa.
Okay.
Naam.
Tukutane baada ya mechi.
Tukutane baada ya mechi. Shukrani.